Sasa angalia baadhi ya Wakristo leo wakiwa na visenti kidogo tu huwa wana hata kusali kwao wanasali kistaarabu. Eti tajiri wanatakiwa kusali kistaarabu. Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Mambo mengine yaweke pembeni. Kwamba una milioni mia ngapi kwenye benki, weka pembeni. Unapoingia kusali, sali vya kutosha. Rusha marisasi kila eneo, kwa sababu huwezi kujua shetani amejificha wapi kwenye maisha yako. Lakini ukijikuta unaenda kistaarabu, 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 utapigwa, hautaamini. Labda kama unataka uwe mtu wa kawaida, shetani hana shida na wewe. Lakini kama unataka kuwa mtu mkuu kwenye taifa la Tanzania, kwenye familia yako, kwenye nchi yako, wewe una uhakika kwamba vita vya watu wakuu ni vita vya kitaasisi na ni vita vya kimfumo. Mtu yeyote ambaye ndani yake Mungu ameweka ukuu ndani yake, huyo mtu vita atakavyokutana navyo sio vya kawaida. Kwa nini? Ule ukuu utamsababisha akutane na maadui wenye vita, akili na uelewa tofauti tofauti.